Ni kwa furaha tele na kukaribisha mshirika wa PCEA Kitengela Township kwenye ibada yetu ya Kiswahili, ikiwa ni Jumapili tarehe ya 2 mwezi wa 3 mwaka wa 2025, na kwenye kapu la matangazo ni kama yafuatavyo. Kutoka kwa meza ya LCC, kanisa letu linatualika sote kama washirika kwenye hafla ya mchango wa mwakani utakaofanyika Jumapili tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka huu, na kwa minajili ya siku hiyo tunaweza kufanya mchango wetu kupitia Lipa na M-Pesa, paybill nambari 247247, nambari ya akaunti 324034, na sote tumekaribishwa kwenye siku hiyo. Meza hiyo hiyo ya LCC wanazidi kutukumbusha kuhusu kipindi endelezi cha kutoa shukrani kwa baraka tele ambazo Mola ametupa katika maisha yetu, na tunaweza kufanya hivi aidha kwa kuchukua bahasha za kutoa shukrani au kwa kupitia paybill ya kanisa nambari 324033, jina la akaunti Thanksgiving. Kutoka kwa meza ya wanaume almaarufu PCMF wanakumbusha wanaume wote ya kwamba kutakuwa na semina itakayofanyika hapa kanisani siku ikiwa Jumamosi tarehe 22 mwezi wa 3 kuanzia saa 3 asubuhi. Jumapili tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka huu kutakuwepo na hafla ya kutuzwa kwa beji, kuwasilisha kadi na uwekaji wakfu. Hafla hii itakuwa katika kanisa la PCEA Bethel na wanaume wote wamekaribishwa. Kwenye meza ya kina mama ya PCEA Kitengela Township Women's Guild wanatukumbusha ya kwamba usajili wa wafuasi wapya unaendelea. Iwapo una wito wa kujiunga na kikundi hiki, unaweza kuchukua fomu ya usajili kutoka kwa ofisi ya karani wa kanisa Irene au kwa mwakilishi wa guild wa district yako. Meza hiyo hiyo ya guild wanawatangazia wanawake wote ya kwamba kutakuwa na semina kwa wafuasi wapya itakayofanyika Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 3 hapa kanisani kuanzia saa 2 asubuhi. Kutakuwa na kuingizwa rasmi kwa wafuasi wapya ikiwa Jumapili tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu wakati wa ibada ya Kiswahili. Ushirika wa Guild wa kila Jumatatu utafanyika tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka huu nyumbani kwake Bi Joki Isaac, eneo la EPZ. Ni mshirika wa Agape na kwenye zamu watakuwa ni Baraka District. Meza ya kinamama ya Guild pia wameandaa siku maalum ya maombi duniani itakayofanyika Ijumaa tarehe 7 mwezi wa 3 hapa kanisani kuanzia saa 10, mada ikiwa nilikuumba kwa ubora, na wanawake wote wamekaribishwa. Kwenye meza ya parokia ya Guild, parokia ya PCEA Kitengela kwa ushirikiano na hospitali ya Karen wameandaa mkutano wa ustawi wa afya ya wanawake. Mkutano huo utaanzia Ijumaa tarehe 21 mwezi wa 3 na kukamilika Jumapili tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka huu katika kanisa la PCEA Ebeneza, mada yao ikiwa Mithali 31 mstari wa 17. Wachungaji waalikwa watakuwa ni Reverend Lydia Kahiga naye Deborah Mugambi. Maswala kadhaa yatazungumziwa. Wanawake wote msikose hafla hii. Kundi la uinjilisti wanatufahamisha ya kwamba ushirika wa kila Jumatatu utafanyika kwao nyumbani Bwana na Bi Isaac Mwangi, eneo la EPZ kuanzia saa 12 jioni. Kutoka kwa meza ya uinjilisti au evangelism wanazidi kutukumbusha kuhusu ibada ya adhuhuri ambayo hufanyika kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 7 kasorobo na kukamilika saa 8 kasorobo hapa kanisani. Wanainjilisti pia wanatualika kwenye maombi ya kila Jumapili asubuhi kuanzia saa 11:30 na kukamilika saa 1:30. Lisaa la kwanza huwa ni la maombi ya kibinafsi na lisaa la pili ni maombi yenye mwongozo. Kwenye zamu Jumapili tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka huu, Ibada ya Kiingereza ni Galili District, ibada ya Kiswahili ni Ebenezer District. Wanarika watakuwa naye Elder King'ori na wageni watalakiwa naye Elder Mugo. Na kutoka kwa kikundi chote cha watangazaji, nawatakia wiki yenye heri na mafanikio mema. Langu jina ni Wanjiru Margaret na mhariri wetu mkuu ni Bwana Edwin Mbao.